Lamata V Entertainment. Ya, leo kikubwa hapa tumekuja kufanya usaili kwa ajili ya kutafuta wasanii wengine wapya hata ambao sio wapya, lakini kwa kupitia Lamata Village Entertainment pamoja na DSTV Tanzania. Kwa hiyo kikubwa tuseme tumekuja kutafuta ajira ya mtu mwingine, kwa sababu watu wengi walikuwa wanapenda kufanya hii kazi, wanapenda kuigiza, lakini namna ya kutufikia sisi makampuni kama haya inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo kuna watu wana sanaa kubwa, wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi, lakini wanaweza kutufikia vipi sisi? Kwa hiyo tukasema tufanye huu usaili ili watu waweze kupata ajira na waendeleze maisha yao. Kwa hiyo kuna watu leo hapa wanaenda kubadilisha maisha yao kupitia Lamata Village DSTV Tanzania. Nawashukuru. Sio mwongeaji sana.
Lamata, uko peke yako?
Niko na karibu na mkubwa mkurugenzi.
Kifupi tu, unahitaji watu wangapi angalau?
Nahitaji watu wengi, yani kwa sababu project zinazokuja ni kubwa na zinahitaji watu. Kwa hiyo watu waliokuja wananifaa sana kwa jinsi ili niweze kupata watu wengi zaidi. Nahitaji watu wengi, sio mmoja wala wawili. Ni kwa ajili ya JuaKali na project zile zinazokuja nyingi zinazokuja. Yeah.
Tumbana James Walwa ni Senior Marketing Manager kutokea DSTV MultiChoice Tanzania. Siku ya leo tunafurahi kwamba tuko kwenye eneo ambalo linaigusa tasnia ya filamu. Lamata Village ni kampuni ambayo inasimamia au inafanya shughuli za filamu na amekuwepo kwenye tasnia hii kwa zaidi ya miaka 4 au 5 kama nakumbuka vizuri, lakini mhusika yupo hapa ataelezea vizuri. Kikubwa ni kwamba kupitia DSTV inafanya kazi na Lamata. Kwa wale ambao wana kumbukumbu, tulifanya kazi na Lamata kwenye tamthilia ya Kapuni ambayo imeruka ndani ya Maisha Magic Bongo. Tunafanya kazi na Lamata sasa hivi kwenye tamthilia ya Jua Kali ambayo inaendelea kufanya vizuri sana ndani ya DSTV. Lamata ni moja kati ya producers ambao wanathamini sana mchango wa wasanii wake. Na sisi kama DSTV tunaliona hilo na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta matokeo chanya kwenye tamthilia ambazo zinaruka ndani ya DSTV. Nini kinaendelea leo? Kinachoendelea ni ile hali ya kuonyesha utofauti wa talanta tofauti ambazo zinatafutwa kwa ajili ya kukidhi nafasi ambazo zinaonekana kuhitajika kwenye kazi zetu. Watu ambao mnaona hapa ni watu ambao hawajulikani wengi wao, ni watu ambao wamesikia taarifa kutoka kwenye media na social media za kina Lamata na wasanii kwamba kuna zoezi la kutafuta wasanii. DSTV safari yetu na kazi ya sanaa Tanzania inaanzia kwenye Maisha Magic Bongo, Maisha Magic Movies na Maisha Magic Poa. Na hiki ambacho Lamata anakifanya ni moja kati ya investment kubwa sana ambazo DSTV tunazifanya kupitia Lamata na wasanii wengine na producers wengine ambao wanafanya kazi na DSTV. Kikubwa ni tunatamani kuona kazi yetu ya sanaa inaenda mbali. Tunafahamu kupitia Maisha Magic Bongo, Maisha Magic Movies na Maisha Magic Poa, sanaa yetu inaonekana ndani na nje ya Tanzania. Tuna nchi zaidi ya 46 ambazo zinaona channel zetu, zaidi ya 46 ndani ya Afrika. Kwa wale ambao wanatafutwa leo na wale ambao tunao, sanaa yetu inakuwa, inaonekana na inaenda mbali. Na tunaamini kupitia hili tutazidi kusonga mbele zaidi. Kama DSTV, mkono wetu kupitia Lamata na wasanii wengine unaendelea kusonga mbele, na tunaamini kwamba tutakuwa nao pamoja kwa muda mrefu sana kuhakikisha kwamba sanaa yetu inasonga mbele. Mimi sio mwongeaji mkubwa kwa ajili ya hili. Naomba Lamata atuambie yeye anafanya nini hasa hapa na nini kitakuja kumaanisha kwa maisha ya baadaye kwa wale ambao wanapatikana leo hapa au watapatikana leo hapa. Asanteni sana. Wa chama cha waigizaji wa filamu hapa nchini.
Habari zenu. Kwanza shukrani nyingi ni kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hivi karibuni kupitia waziri wake au waziri wetu Mohamed Mchengerwa, Mheshimiwa Rais alielekeza mafungu ya fedha za mikopo kwa wasanii, lakini nje hapo ikainua hamasa zaidi kwa wadau ikiwemo DSTV kuona sasa na sisi tuingize token yetu kwenye kuwezesha kupitia maproducer wanaofanya kazi na DSTV. DSTV imewasukuma waendelee kuajiri Watanzania wenzetu kupitia sanaa hii ya uigizaji na uchezaji wa tamthilia, na ndio maana mnaweza kuona leo Lamata Village imepata nguvu kubwa ya kuweza kuwaita waigizaji nchini kote. Niwaambie, Chama cha Waigizaji Tanzania kipo katika mikoa 23 nchi nzima, na hapa mnapoona msishangae mkakutana na watu wakakwambia tumetoka Mbeya, Shinyanga, Tumetoka Mara, tumetoka Mwanza, Dodoma, Morogoro. Wote hao wamepata msukumo huu baada ya DSTV kuona sasa ipo sababu ya sisi pia kuingiza token yetu na kushikamana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kuwekeza katika eneo hili ambalo vijana wengi wameajiriwa. Ni wasihi tu waigizaji wenzangu wote ninaowaona hapa na hata ambao sitawaona, lakini popote pale walipo nchini kwenye mikoa yao, kuanzia ngazi ya wilaya, Chama cha Waigizaji Tanzania TDFAA kipo, wajiunge huko ili huduma hizi ziwe rahisi wao kuwafikia, kwa sababu Lamata alipoleta taarifa kwetu kama chama, sisi tukamwambia haraka mikoa yote tutaipa taarifa, na hii ni hamasa ya muda mfupi iliyojitokeza. Tuna imani Lamata atakwenda kwa zones mbalimbali za nchi yetu ili kuweza kuwafikia waigizaji wengine wengi zaidi. Hii ni hatua ya kwanza tu. Shukrani sana kwa DSTV, shukrani sana kwa Lamata Village. Naamini kabisa kwamba huu ni mwanzo tu, tunayo makampuni mengine yanayofanya kazi chini ya DSTV, tunajua na yenyewe yataibuka sasa kuona tukio hili lilivyokuwa limefanikiwa, kuona na wao kuwa ndo njia nzuri ya kuweza kuwakusanya na kuibua vipaji vya kila namna. Asanteni sana.
Bodi ya filamu. Naomba mniwie radhi. Kaka Emmanuel atajitambulisha mwenyewe vizuri.
Naitwa Emmanuel Ndumukwa, ni mkurugenzi idara ya maendeleo ya filamu. Leo hii nimemwakilisha katibu mtendaji wa bodi ya filamu Dr. Kiago Kilonzo katika tukio hili ambalo ni tukio jema sana kwa maendeleo ya tasnia ya filamu Tanzania, ambapo DSTV kama mdau wetu sisi tunafanya naye kazi kwa karibu sana. Amekuwa akichangia maendeleo ya tasnia ya filamu kwa kuzinunua kazi za wasanii na kuzionyesha katika vituo vyake 24/7. Kwa hivyo ni kituo ambacho sisi pia kama bodi ya filamu tunathamini sana. Lakini nikizungumzia Lamata Village, Lea Mwendamseke, kazi anayoifanya ni kazi ambayo inaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kutoa ajira kwa vijana. Tukitazama filamu zinaajiri asilimia karibu 90 ya vijana walio wengi wa Kitanzania. Kwa hivyo Lamata kwa kazi zake anazofanya ni kwamba anaongeza wigo wa kutoa ajira kwa vijana ambao pengine ndio nguvu kazi ya taifa letu, ambao wangeweza kwenda kufanya mambo mengine ambayo ni hatarishi kwa jamii yetu, lakini wamekuja hapa wapate ajira, waweze kupata nafasi, waigize, wapate kipato cha kuongoza maisha yao na familia zao. Kwa hivyo kama bodi ya filamu tunafarijika na tunamuunga mkono, tuko pamoja naye katika kuhakikisha analikamilisha tukio hili mpaka mwisho. Kwa hivyo kwa uchache, bodi ya filamu inaunga mkono juhudi zinazofanywa na DSTV pamoja na Lamata Village katika kutoa ajira kwa vijana wetu ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Nashukuru sana.
Asante sana.
Okay. Kwa jina naitwa Noe Mulumba, ni meneja masoko MultiChoice Tanzania, DSTV kwa upande wa maudhui, yani Content Marketing Manager. Na hii siku ya leo tuko hapa Leaders Club, sisi kama DSTV tukitambua mchango wa maproducer wetu wa hizi local content, yani hizi kama ni series hapa za nyumbani ambazo zinatengenezwa hapa nyumbani. Na leo tuko hapa na Lamata ambaye ana jambo lake kubwa ambalo alifanya hapa. Sisi kama DSTV tuliona ni vizuri tuwepo hapa ili kuweza kumuunga mkono, kwani kama DSTV tunafanya nao kazi vizuri sana ambazo wana shughuli nyingi sana na sisi kwa upande wa hizi series kama Jua Kali ambayo mnaitambua ambayo inaendelea katika ile channel ya Maisha Magic Bongo, lakini tuliona lazima tuwepo hapa ili kuhakikisha kwamba Watanzania wajue kwamba Lamata alipo basi na DSTV kwamba pia tupo nyuma yake, kwani tunaelewa shughuli ambazo wanafanya ambazo ni za manufaa kwa Watanzania, ili kutambua mchango ya wasanii, lakini pia katika upande wa waigizaji kwamba tupo hapa siku ya leo kumuunga Lamata kama DSTV.
Kwa sasa hivi tamthilia ya Lamata ambayo inapatikana ndani ya Maisha Magic Bongo ni Jua Kali na inaruka kila siku za Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 3:30 usiku. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kuona hili ambalo linaendelea sasa hivi litakuja kuonekana vipi ndani ya DSTV Maisha Magic Bongo, Naomba niwaambie waangalie Jua Kali ambayo inaendelea kwa sasa. Lakini kuzungumzia kuangalia DStv, naomba nikumbushe sisi ni Watanzania na leo tunafahamu Watanzania wanawakilisha nchi Simba, lakini pia kesho kuna Watanzania ambao wanaitwa wananchi wenyewe wanawakilisha pia kwenye CAF Confederation Yanga. Kwa hiyo kama DStv naomba niwakumbushe kwamba tunaonyesha michuano yote ya CAF ambayo ni Champions pamoja na Confederation, na siku ya leo mechi ya Simba itaonekana ndani ya SuperSport ambapo itakuwa ni Variety 9 kwenye kifurushi cha Shangwe. Lakini na kesho wateja ambao wanataka kuangalia mechi ya Yanga itaonekana ndani ya DStv kupitia SuperSport kwenye SuperSport Variety 8. Kwa hiyo wale wote ambao wanafuatilia mechi ya leo na mechi ya kesho au mechi zote za CAF ambazo zinaendelea zinapatikana live ndani ya DStv. Na urahisi ni kwamba wateja wetu wanaweza kupata ile ofa ya panda tukupandishe. Kwa hiyo mteja wa poa wa shilingi 10,000 namwambia sasa hivi alipie bomba shilingi 23,000. Ataona mechi ya leo Simba na ataona mechi ya kesho Yanga. Asanteni sana.
Back on set.